Wewe mtoto kunipiga kwa juu. Ni wa usingizini?
Mimi sijakupiga kwaju.
Mtumi. Haya mashaka ameshanitosha. Wewe mwanangu, kwani kila siku wanipia makwaju wewe? Mimi nikilala tu wanipiga vipigi. Kila nikilala wanipiga vipigi. Haya mambo mpaka lini?
Wewe nimekwambia turudi lakini wewe hutaki.
Sasa wewe hutaki kwenda huko na hapa huwezekani ukae. Nisikilize vizuri. Wafahamu? Mimi bwana nitaka kuondosha sasa hivi nikupeleke upande wa mamayo. Wafahamu vizuri eh? Maana hapa ushanitosha. Ukakae kitako ukae kwenu kule usije tena. Mimi bora nikakae na mke wangu tu. Mazila haya mimi mpaka lini unafikiri? Kila siku njamii wa kupigwa vipigi tu kila siku, huu mwili jamani. Wafahamu? Huu si mwili wa mazoezi. Kwa hayo mashaka yenu yatafuta watu mili ya mazoezi, waende jela kula kapige watu, sio mwili huu.
Sasa mimi ukinipeleka kwetu kule ndabaki na mama kasema nikae huku kule nisende.
Nisikiliza vizuri, ile nyumba tunjenga mimi na mamayo. Wafahamu? Vijana wenzangu wote wananiambia nazeeka sasa hivi. Mimi bado ngali mdogo. Naambia mimi nina mtoto mmoja tu, kwa nini nzeeke? Nazeeka kwa mazila hansi zeke vipi? Lakini sasa nakwambia hivi, kwa vile mamayo ashakufa, nataka kupeleka upande wa mamayo kule ukakae kitako utulie.
Ah, mimi kule siendi, nataka kwenda huku.
Unataka kwenda?
Huku huku uliponitoa.
Mama, nakuomba unyanyuke ufate njia. Unifate tafadhali, unifate ninapokwenda.
Mimi nashakwambia siendi.
Sasa nakwambia hivi, wewe ubishi wako utanijua kama mimi mkaidi kuliko wewe, maana mimi babayo. Unifate, nitaka kupeleka kwenu upande wa mama. Nitakwambia ushanitosha mimi basi. Naomba tunyanyuke. Naomba unyanyuke. Nyanyuka. Nishachoka. Mtume Muhammad nishachoka. Twende. Nakupeleka upande wa mamayo. Ha? Ongoza njia mama. Moja kwa moja. Sitaki kusikia umepinda sehemu, sijui wewe unaleta ukaidi kama mimi babayo. Twende. Twende kabla sijakubia kibao. Mimi kila siku nateseka mie tu. Naacha zamani kupigwa. Toka nasoma chuoni mie zamani, skuli zamani naacha. Sasa hivi tena mie mwalimu wale alikuwa hanipigi kama hivyo skuli. Twende twende twende. Ni kwa juu ya umma utasema nini? Twende. Sitaki kupumbavu. Mimi mwanangu nishakwambia. Huku ninapokupeleka ndo kwenu. Aha. Huku ninapokupeleka ndo kwenu. Maana mie babako zamani nilikuwa nakaa huku na mvileo, lakini sasa hivi mi huku hakupawezi wewe kukaa. Wafahamu? Hupawezi. Sasa
Ah, baba mimi siendi.
nisikilize vizuri. Mamifaa mwanangu, kwani huku si kwenu?
Si kwetu, kwetu ni huku. Mama kaniambia nisiondoke.
Ukisema hivyo utakuwa kosea. Wafahamu? Huku kwenu na kule pia kwenu. Kule kwenu kwa mamayo na mie. Huku ni kwa wajomba zako.
Mama kabla ya kufa aliniambia nibaki huku, ona nipeleka wapi?
Sasa huku ninapokupeleka mpazuri zaidi.
Wajomba ndani tesa, mimi bora mbaki huku.
Wakutese vipi? Wewe hujui kusema hata uteswe. Uteswe na nani? Umri uliokuwa nao.
Baba mimi siendi, mama kasema mbaki kule kule.
Nishakwambia tu Mtume Muhammad. Basi. Mimi haya mashaka jamani metaniua. Bala hii mimi ndo inoni kule. Na hichi ndo kitu nilichokuwa sikipendi mie. Nkigusa tu mwanangu mwenyewe sasa nkigusa napangiwa, nkigusa na kucheza mikwaju. Tena apiga. Nishakwambia tu. Hatari. Utaniua mimi wewe. Wewe mimi nakwambia. Hebu twende huko. Twenzetu. Twenzetu huku. Twende mbio haraka. Haya mambo mimi yaniumiza jamani, haya mambo yaniumiza. Ikaze huko twenzetu. Ikaze. Mbona watembea kama hutaki? Hicho ndio kitu kinachokera mimi. Kwa nini watembea kama mtu wa wapi sijui? Mimi haya mazila yashanchosha mwanangu, yashanchosha. Mamipa haya mazila mimi yashanchosha. Hebu twenzetu. Maana nikuwa nikupeleke twenzetu huku, lakini sasa kabla ya kwenda huku kwenu nitaka kupeleka kwa baba kwanza, Mzee Sadi. Twende kwanza. Twende kwa baba. Twende kwanza. Maana hatari. Mie babangu kiboko. Wote wanamjua Mzee Sadi, watu wote wanamjua Mzee Sadi ni nani? Yule mimi mzee wangu na kiboko. Unafahamu? Baba, shikamoo kwanza. Kaa huko.
Marhaba, hujambo?
Nashukuru mpaka sasa hivi mie si jambo. Sasa baba, ninakuja kule kwako naambiwa hupo.
Ngoja kwanza. Hivi wewe binti, leo tulionana?
Hatujaonana.
Mbona huniamkii?
Uko jeuri sana.
Nimekusalimia hujaniitikia.
Baba huyu ni njeuri.
Huyu namjua bibi.
Afahamu?
Huyu kabeba bila ya silka yako wewe. Wewe ulikuwa hivi hivi.
Ni kwa njeuri kama hivi? Hata siku moja mie.
Sasa bibi, unajua ni kweli nilikuwepo nyumbani, lakini sasa kuna hawa afiriti kiba wananiharibia mahindi yangu.
Aha. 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 Aha.
Sawa, hawajali nguvu za mtu kabisa.
Sawa sawa.
Yani wanaona bibi kama mimi nguvu zangu hazina kazi, wao kulima hawataki.
Okay.
Sasa vipi, mbona wewe mkoba kwa pani na huyu naye mzigo wake kifuani?
Sasa mimi huyu ninachokitaka baba nimpeleke kule kwao kwa wajomba zake.
Aha.
Ehe, maana kanichosha.
Babu, umeshasema siendi.
Sasa Gwado, wewe una mtoto mmoja tu, baada ya kuwa uwe na hamu ya kumlea bado unataka umpeleke kwa nini?
Aha. Nisikilize baba. Mie huyu mtoto kila ninapokaa, yani kila siku ya Mungu lazima nicheze vipigi, ninakuwa kama mwanafunzi wa skuli ya darasa la kwanza.
Ngoja kwanza, hebu nieleze nifahamu vizuri, unapigwa vipi? Yaani kuna vijana wanakuja kukupiga ama?
Sijui tanani, bora ningekuwa namuona baba ningesema nga huyu mtu fulani nipige bakora nimlipizie. Simuoni najacheza tena, jamaa wampiga makwaju hao.
Gwado, wewe uliacha kupigwa tangu unasoma. Sasa leo yule anaambia unapigwa, unapigwa na nani? Na wala mimi hakuna mjinga anaweza kutokezea akaniletea hiyo habari ya kipumbavu, kwa sababu mimi mwenyewe ni goge waya babu. Sawa, huyu mtoto
Nakwambia baba, ninashangaa mie huyu mtoto sijui kama ana matatizo gani huyu.
kaa naye sasa, unampeleka wapi?
Nampeleka kwao kwa wajombaze huyu.
Kwa nini?
Mimi siendi.
Kashanshinda nakwambia mle ndani nitaka niongeze chuma kipya. Nitaka nitafute mke mweke mle ndani. Huyu nimpeleke kwa wajomba zake. Na huyu kama unavyomjua mwanangu kisirani. Sasa mie nikaona bora nimpeleke kule.
Aha, sasa hapo umelipa baada na nimeifahamu.
Ndio.
Sasa mimi shauri langu natoa kwako, badali umesema unataka uongeze mke, yaani wewe mke mwingine, sawa, haina mbaya sana hiyo kimpele.
Aha. Aha. Ndio.
Babu, mimi siendi.
Kwa nini uwe?
Kwa miguu na kule sitaki kukaa.
Lazima upelekwe kwenu.
Mimi siendi babu.
Hakuna kusema huendi, kwa sababu wewe ukikaa pale, huyu anataka kuoa mke bado utakuwa mbichi. Wewe una jeuri na kiburi, utakaa ndani mle, utaharibu ndoa siku mbili tu watu wataachana. Sasa ni heri wewe upelekwe huko kwenu. Nini tena imekuwaje?
Mimi sijui.
Mbona babu ameharibika hapa?
Baba mimi sijui. Hivyo ndo nina kinachokuta mie.
Hakuna bespigiki kizembe kama hivi. Hii mbona sasa inakuwa ajabu kwangu.
Si nilikwambia mimi napigwa na hata sijui mtu gani ananipiga. Ndo kama hivyo.
Sasa hii kupigana kizembe kizembe hii ndio tutaonana wabaya sasa. Sijawahi ona hii hapa. Mimi enzi zangu hakuna anayeweza kunipiga kizembezembe kama hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe ni shujaa. Umenielewa? Mimi shujaa. Haya ndio yanayokutokea wewe, au sio?
Hayo ndo alionitokea mie baba.
Sasa ngoja sogee huku.
Tena yananitokea hapo.
Sasa unajua bwana, huyu mpeleke tena, fanya haraka.
Aha. Aha. Mimi ndo naona bora
Nini tena? Asikiliza Gwado, hebu ondokeni na mwanao, hebu nendeni na mwanao.
Baba sikiliza. Huyu ninakuacha wewe ukae naye.
Hakuna kuniachia mimi.
Nenda kwa babako, nenda kwa babako.
We Gwado vipi wewe? Dogo, nenda, hebu nenda zako, nenda.
Mimi siendi kule.
Umfuate baba yako bwana na wewe. Mbona unaniumiza kichwa lakini? Hebu nenda huko kwa baba yako.
Simfuati, nataka kuondoka na wewe.
Hakuna uwezi kuondoka na mimi. Basi kaa, baki hapo kondeni, utakaa na akiba. Usitake kuleta ushaki. Bwana rudi, bwana unachozidisha mashaka mimi. Basi kaa wewe hapo. Atusikizaje au sio?
Huku ndo ulikuwa na kama wewe mama wangu.
Wewe una nini lakini? Huyu Gwado kaniletea balaa sana. Gwado, we Gwado.